KRG alisema, oh, Cassypool sio chawa rais, huna. Huna nani? Bosi.
Unajua wale watu, nilikwambia wale watu wako na ile mambo wanakuwa wametengenezewa, sijui ni kama wamerogwa, sijui wameharibiwa akili.
Yes. Yes. Yes.
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Kwa hiyo una sababu za kuhakikisha kuwa umesubscribe kwa channel zetu za Habari 254, Uswazi Podcast na Bonga Tube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Sasa kuna video moja ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya influencer humu nchini ambaye anajulikana kama Cassypool. Cassypool ukimwangalia vizuri ni influencer ambaye amepata umaarufu zaidi Afrika Mashariki na vile vile dunia nzima kwa ujumla kutokana na mbwembwe zake na vile vile ile hali ya yeye kusaidia kampuni tofauti tofauti kunawiri, yani ile hali ya kuweka image ya kampuni kule nje. Sasa Cassypool pamoja na msanii ambaye anajulikana kama KRG The Don. Sasa ukiangalia vizuri KRG The Don na Cassypool huwa wana chemistry ama ukaribu fulani, na wakati fulani watu huwa wanajihisi ya kuwa wawili hawa wanaweza kuwa maadui, lakini sio ukweli. Watu hawa ni kama wamejua tu kujipackage na kufanya mambo yao kuwa sawa zaidi. Sasa wawili hawa wametembelea Rais William Ruto kwenye ikulu ya rais ndani ya gatuzi la Nairobi, na bado hatujui kile ambacho waliongelelea, kwa maana ukiangalia kwenye video hii unapata kama Rais William Ruto amefurahi zaidi kukutana na Wakenya hawa wawili vijana wapambanaji, yani Cassypool na mwenzake ambaye anajulikana kama KRG The Don, na ni video ambayo imezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya ambao wanajiuliza maswali kibao. Watu hawa wawili walienda kufanya nini kwenye ikulu ya rais na waliongelelea nini kuhusiana na maisha ya Wakenya kwa ujumla na vile vile sanaa ama wasanii? Kwa maana ukiangalia vizuri Cassypool huwa ana support wasanii ama sanaa ya Kenya, na vile vile KRG The Don pia ni mwanamuziki humu nchini, ijapokuwa juzi juzi alitoa video akisema kuwa yeye amestaafu katika ulingo wa mziki. Kwa hiyo ni video ambayo nimekuwekea kwenye mitandao ya kijamii ndio angalau upate kujua kile ambacho Rais William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, alipokuwa na kikao na influencer ambaye anajulikana kama Cassypool na msanii mwenza ambaye anajulikana kama KRG The Don.
Buga.
Inakuwaje?
Hapa ni wapi?
Si ni State House. Sasa wacha sikia.
Yes.
Boss ameniambia nimekuja saa hii.
Yes. Yes.
Tuongee ile maneno ya vijana wote, hiyo maneno wamekuambia.
Yes.
Na wewe ongeze ile yako uko nayo, na mimi pia nimwambie yenye ni kama buga vile kulingana na vile vijana wanasema ground iko na nini na nini, kwa sababu wanasema hamfikishagi message, mnaletanga tu kelele hapa sijui nini nini.
Yes. Yes.
So tuambie boss mambo yote.
Kisha maneno.
Baada ya hapo turudishie watu ripoti.
No, lakini tunataka tuiseme hapa nje. Tuende ndani tumlete hapa nje.
Sawa.
Tumeshamaliza ndio. KRG alisema, oh, Cassypool sio chawa rais, huna. Huna nani? Bosi.
Unajua wale watu, nilikwambia wale watu wako na ile mambo wanakuwa wametengenezewa, sijui ni kama wamerogwa, sijui wameharibiwa akili, wanataka tu kuharibia rais jina, lakini hawajui rais anawapenda na alisema atawafanyia kazi siku ya kusahisha mtihani 2027.
Yes. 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 Rais anapenda watu wote. Yes. Yes.
Hapa katikati kazi.
Na siku moja nakuletea salamu kutoka kwa Mama Samia Suluhu. Watu wa Tanzania wanakupenda sana. Asante sana. Chao rais.
Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter, tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukrani jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Watu wote.
Alisema atawafanyia kazi siku ya kusahisha mtihani 2027.
Yes. Yes.
Hapa katikati kazi.
Na siku moja nakuletea salamu kutoka kwa Mama Samia Suluhu. Watu wa Tanzania wanakupenda sana. Asante sana. Chao rais.